Najua kukosa ni najua kulala mpaka chooni mimi.
You just share.
Najua kulala mpaka chooni.
Una kukukaa.
Hii ina toilet. Unasema nini? Chooni ina toilet. Tena niko na baiskeli mpaka asubuhi.
Unalala ndo.
Anaambia ati oh, naringa nini? Kuna jamaa aliniambia pale Busia, I was clearing my vehicle.
Anaweza chukua.
Bro, nikusaidie kuclear gari, nikamwambia niko na mtu anafanya hii kazi. Akanambia uona maringo sana utashuka bro. Nikamwambia watu ushuka. Nikamwambia nitashuka naenda wapi bro? Do you know where I have come from?
Umetoka pale chini.
Mimi kuna siku nimetoka kule shule, nimefukuzwa shule. I was told kuna sponsors Watamu. Nikatafuta lift mpaka afika Watamu with my uniform. I ended up walking in the streets mpaka jioni. Nikasinzia chini ya mkilifi, nikalala hivi mpaka nikiamka hivi ni saa 9. I walked back, nikapanda matatu nikaenda nyumbani. Halafu naambia nitashuka leo. Nitashuka na wapi? Kama nilala chooni. Nishalala nje ya kanisa mpaka asubuhi because I had nowhere to go. Nikalala, the evening reached, sina pesa, sijakula. Nimeenda kupiga mjengo sijalipwa, nimechimba shimo ya choo sijalipwa. So ni aje buda, naomba nilale hapa mpaka asubuhi. Niangalie riziki yangu mbele. Lala tu watchman. Wewe si mwizi?
Lala.
Mimi si mwizi. Na akanipatia godoro la zamani. Nilikuwa nimenunua shuka mtumba pale nini pale Alaskan. Shuka kubwa, nikaingia mle ndani. Rrr, mpaka asubuhi mtu amelala na njaa. There's a time tulikuwa tunaenda na mto, si ule mto ulikuwa unatubeba ule mto. We had crossed kwenda kulima huko vipande huko. Tukirudi hivi maji yameingia, tuko na mama. Tunabebwa na maji.
Sasa inabidi mnajaribu mkamua.
Na tumelima, tumepata si pesa mihogo. Ha? Mama ako mbele, mimi niko nyuma.
Lazima mrudi home. Lazima mrudi nyumbani.
Lazima turudi home. Maji yanaingia. My fear was we tuende kabisa we were taken swept away by the river. That is the risk that we would undergo. Tuko na mamangu mzazi, unaona. So it is only somebody who has been to the shit
Yeah. I understand. Oh.
that can understand. Mtu anazaliwa leo tu, anaenda Mangu High School, ana graduate, anakuja yeye ni police, anakuja anakushika because ameona uko na unaendesha Toyota Hilux, anasema oh jamaa anajua kuna pesa ndio.
Hatembei inamaanisha hatembei.
But do you know where I get the money from? Do you know where I come from?
Yeah, sure. Do you know my story?
Do you know? Mtu anakuwa na bana anasema nunulie pombe, kunywa pombe. Kunywa kama pombe kunywa, nitakununulia utakunywa. But do you know where I get the money from? Do you know the genesis that I'm doing that is earning me enough? Si pesa matatu. So let the ones in their own ground compete. Let them compete. At the end of the day, it is very healthy. It is very healthy. We are setting the game. Now, because I love matatu, I put money from my own pocket to make them earn dignity. Zinatambulika Kenya nzima.
Sure.
Ukienda kwa page zao zinapostiwa and I feel very nice.
Yeah, naziona.
Sijashinda hata, but I feel very very happy. I feel so honored. Napenda sana. Lakini the story behind that ndio hii.
Ni kubwa sana. Yeah. So
Hakuna mtu anaweza kaa karibu na mimi akaniambia ati bro, nimehustle mimi, nimekaa skuli shule bila pocket money nani? Mimi nimekaa form mpaka form 4 sikupata visiting hata moja. Because mimi na mamangu tunaishi kwa nyumba moja. Anatoka, mimi natoka. I came mpaka nikaacha kunywa chai because hakukuwa na sukari. From form 3 nikaacha kunywa chai. Nikaacha kunywa chai.
yani ni Mungu Mungu tu tuseme.
Unasema nini?
So inabidi jamaa wa respect sana.
Nguo ulikuwa unafua hiyo moja unaanika. Sunday ifike uvae uende beach. Uende ukae nayo urudi kesho unafua short usiku. Asubuhi enda zako. Nika happen kununua kashoti ka jeans ndio ni trend kwa mtaa. Kwa hiyo unakaa kama chokora. Alafu nakwambia I'm happy for you. Who's happy?
I was praying for you.
Who's happy? Who was praying for you?
Hamna. Who?
Eh?
Ni mamako tu.
Ni na Mungu.
Exactly. Ni mama na Mungu.
Na Mungu.
Yaani ni wewe, Mungu, mama, wewe.
Mimi yani I'm a product of a few. I'm a product of few that I may not mention. Lakini si watu waanze kusema ati singekuwa mimi yule, mimi namjua tangu azaliwe. There's one of the famous conductor Kakoneni kule alikuwa anasema mimi nilikuwa nakuombea sana. Unaniombea nini?
Yeah.
Wakati nilikuwa nikienda shuleni hata 20 shillings ikipungua tena kutangaza kwa hiyo matatu.
Anakukazia.
Alafu kesho anasema ati bro, nilikuwa nakuombea.
Nilikuombea sana.
Unaniombeaje? Ungeniambia ungekuwa hapo. I would have changed your life because I'm capable of doing so.
Exactly.
Hicho ndio watu hawajafikiria hapo.
So for me to be able to assist is what we have personally gone through. And I'm happy. Mamangu sana anapumzika. She is happy. Nimemjengea nyumba yake, nimejenga nyumba yangu, unaona? Anapumzika.
Umerelax.
Ana enjoy. Lakini few years back there was no hope. Mathematics teacher, my primary school.
Mwalimu sawa. Mwalimu wa math.
Sasa hiyo tunaenda shule asubuhi 6 ile 6:30 ile nimkimbie mama kwa shule. Yeye anapita na baiskeli. Mama anaenda shambani. So mama anapeana instructions. Haya, ukitoka basi omena nafunga sufuria hapo, utafungua uweke chumvi na maji mkule mrudi. Mwalimu anapita na baiskeli, anasikia na instructions.
Sikia.
Ukitoka mama atatoka ende shambani, atasonga ugali afunike, alafu achukue omena karange tayari, aweke na limau na chumvi aweke hapo afunike. So ikifika pale mchana nyinyi mnaingia tayari mbio mnafungua.
Kule na maji.
Mnakoroga mnaenda zenu shule.
Mwalimu wa math akasikia.
Anasikia hiyo story. Huh?
Mwalimu wa math.
Daily instructions.
Yes.
Eh? Sasa hiyo sisi tuko class 7 tunasoma, halafu tena ikifika mchana ni mamangu aenda akalime kisha make sure tumekula. Na akikosa jina tuko shule sote. That is why I began hustling from weekend ni kuja pakia malori mchanga shuleni. I didn't wake up to become a millionaire. Yeah. So whatever is coming in, Mungu ndo anajua.
Umeifanyia, umeipigania.
Mungu. Na sitateremka bro. Ati itashuka.
Vita havijaisha.
Tashuka niende wapi bro?
Vita havijaisha bana.
Sitashuka. I'm already from down. The ladder has been so high. Na mahali nimefika nikisukumwa nitafly.
Kama fly sasa huwezi rudi chini.
Sitaanguka, nitafly, nitafly. Nitafly.
Ni juu ya mawingu.
Short ladder unaanguka chini. Lakini high ladder ukisukuma huko chini huanguki. You fly to somewhere better.
Una fly.
Eh? Unaweza land hata America. Eh.
Wow, napenda sana. That's so inspiring.
Kabisa.
Ule mama by the way, ako na issue na mkono na you guys promised him.
Hata umenikumbusha. We supposed to give a call. Yule jamaa alituleta juzi.
Hata amenicall.
Fanya kazi matatu, fanya kazi unaleta pesa ngapi? So it's an open offer. Nikashughulikia gari, vibali nini, seat belts, ikaingia kwa barabara. I send the daily remittance daily mpaka jamaa akasema, "Ah, you are a very nice person." Kaambia najaribu. But brother kakaja akaniambia, "Oh, itabidi anze kutumia pesa mimi leo, oh nini."
Yeah.
Mwisho akaja akaniambia pale stage, "Sijapata pesa yako for one week." Nikamwambia Safaricom. Nika print statement ya M-Pesa. Ikaonyesha nilimtumia pesa.
Na akasema amekuruka.
Akasema, "Oh, mimi sijapata hii pesa." Nikamwambia, "Sawa, gari yako ndio hii hapa, chukua." Kamwachia gari.
Na ako na statement tayari lakini amekuruka.
So my fellow guys wakasikia vibaya sana, wakasema, "Ah, wachana naye. Twende kupatie gari." Nikapeleka kwa mwanamke mwingine Msomali. Baadaye nikamwambia, "Mimi niacheni tu, mimi nitapata gari na nitapata gari yangu. I believe so. So thank you for your support." So nikakaa, baadaye nikachukua pesa nikachukua hii gari sasa. But the guys will acknowledge me. Wanajua mimi si mwizi. Na hiyo gari kama na shida zake, I think it got an accident baadaye. Jamaa baadaye nikapata kazi kwa kampuni ya tours, nikawa naendesha gari za tours. Jamaa akaniona siku moja akaniangalia.
Shangaa.
I was working very very independent. Napewa gari Mombasa, napeleka wageni, narudi, naenda Diani nini. Very smart. Jamaa akasema, "Ah, uko na bahati bana." Then I got mine, so life ikaanza kupanda panda pole pole. Then these guys who pray for you daily wanasema, "Ah, ni kweli jamaa sasa amekuwa productive. Ni kweli.
Yeah, sure.
Ah, ni kweli jamaa tulikuwa tunamuombea." Kila mtu sasa ukipita pale, "Ah, ni aje bro?"
Mzee.
Unawachia ka 50 ka 50 ka 100 100.
Ni unajua.
Au unawatambua kabisa yani. Because now they know where you're coming from. They know what has been your pain.
Yeah.
Unajua kufunga kazi kuchelewa bila hata shilingi.
Manze.
Unajua kufunga kazi ukiwa na pesa. Unaona?
So umetest zile life zote.
Ah, nasema nini?
Umetest manze.
Hata nikiona mtu ananipigia kelele ama anani criticize, hata sijui nimjibu nini. Sijui. I don't know, because at the end of the day, I know what I am doing. I know what I am earning comes from. And I know What I am giving out for what reasons.
Yeah, sure.
Kuna siku mpaka nimetoka one of the reasons mpaka nikanyang'anya matatu. I think there's a time I gave a low returns after than expected. Hiyo siku nimetoka Mombasa, it's raining. When I reached Vipingo, nikapata mwanamke pale stage anafungua leso hivi, anasomesha gari. Aka account macoins, akampa mtoto wake, shika. And the mtoto anapo hiyo pesa pia kuna mtoto mdogo ameshikilia. Mtoto ako na pumu. Kunanyesha. Sina abiria. Akaingia kaka pale mbele. Nikaona kabisa hawa basi wanaenda hospitali tena, mama hana kitu. Rrrr, nikakimbiza gari, hata sababu abiria. Fika pale Kilifi, anaingia General Hospital, hata hajui ni wapi. Kamuonyesha ni pale. Baadaye kama uko na pesa ngapi hata hajui. Tukihesabu naye haifiki hata 100 shillings. Hana hata fare. So I removed what I had, nikampatia ongezea pia. Ambia nenda nenda tu katibu mtoto. Huku sina hesabu. Who will understand that? Mungu peke yake. It's only God will understand kwamba
Kuna binadamu atakusikiza. Ati ulipeana pesa kwa sababu gani?
Mpaka nikamwambia conductor, akasema yule conductor amefanya ujinga wewe unafanya nini sasa, unamjua mama? Nikasema bro, hata kama ni wewe utafanyaje bana? Mtoto anakufa mkononi mwako.
Utafanya nini?
Huyu msichana hajui. So I began helping long time. Like, even when I didn't have. Nilianza kitambo sana kusaidia, anza kitambo sana.
So tuseme ni wewe.
Kitambo sana, yeah. I wish tu nipate uwezo zaidi yani wa kuwa leo naweza amka asubuhi bani nika needs, nikaenda nikafanya impact, nikapanda ndege nikaenda Eldoret, nikafanya hivi, nitoke niende Uganda, just like kina Rihanna, kina nani. I wish I would have that and I would hit the world.
Sure. But itafika.
I would go to Congo, nitoke niende Rwanda, niangalie, niende to hit these special lives that we see them in documentaries. Pia ikuwe inafanyika kwamba tuenda mahali fulani tukafanya hivi na hivi, and you change life, you plant seeds.
And I think it will happen. So I think we call the guy.
Mpigie. The feedback was ile mama alikuwa apeleke show organize na one of our friend who coordinated to Mariakani Hospital ambao kuna surgeon amejitolea, will pay a small fee, akatolewa ile chuma
Okay. Mariakani.
Mariakani Hospital. So we need to pass that information kwake ndio aweze kupata hiyo. We shall facilitate the transport, we will facilitate.
Sure.
Na kama kuna mwingine ambaye anaweza kufacilitate transport, ajitolee transport, you get 4x4 because kule mbali, enda akachukulia yule mama. She used to be in the hospital for I think 3 to 4 days. The family has to be taken care of. Yeye mwenyewe she has to be taken care of. Apate good nini, good area, afanywe hiyo surgery, amaliziwe, arudi.
Don't know where this guy is off.
So tunahitaji msaada.
Robert.
We need help.
Yeah, 'cause mpaka afanywe surgery ni process na pia kumtoa kumferry kutoka kule mpaka huko.
Process. Sisi pia tutajaribu pale ambapo if there's anybody who can closely monitor this, akamteja, no problem, we'll find him. Network najua kule kwao. I'll be traveling after this. Coordination will be low on my side. Anatoka 34 degrees.
Yeah, that is very sure.
Coordination will be low on my side kwa sababu ya kusafiri. Lakini kama kutakuwa na mtu ambaye atakuwa karibu, kama wewe na mwingine na mwingine na mwingine, hiyo ndio Malindi. Kama kuna mwingine anatoka Mariakani, mwingine anatoka Kilifi, it will be easier.
Yeah, we connect.
Like nimetumana gari amechukuliwa mama, amefika, ameingia theater, amepata chakula, the family A B C D F G, itakuwa very nice. To coordinate story mama ishe yani. Akitolewa kile chuma atakuwa na healthy life. Ukitoka mwingine akaenda kumjenga nyumba ni sawa, ndio life itakuwa imesonga. She will be out of needs. Tutapata mwingine tena tusaidie mwingine next time. Because we start that milestone mpaka tukimbizana tumalize mwisho tuangalie. Wale pia wamekuwa wakiomba Mungu. So whatever she has been praying to God, it has been answered.
Saizi anakula vizuri na amekaa poa na akona hope kwamba by the way, so kuweza kuwa na wasichana wanajitokeza tukaona tunafanikisha hiyo kitu itakuwa vizuri sana.
Nataka vizuri sana.
Afike. Kule ni mbali sana.
Ni mbali. Ukifika kwenda huko mpaka unashangaa. Ha? Yaani ukitoka kama mpaka huko Ni simple mtu kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Mnafika pamoja same.
So inabidi wasee wajitokeze alafu tuone tunafanyaje. So ashapewa date
14th of April.
14th April.
14th April atakuwa na akaanziwe test na tayarishwe kufanya hiyo surgery. Atolewe chuma.
So I think tuta focus nayo, tutawakia hiyo nini, tuone vile tunafanya, na pia wale wasee wanaweza taka pia kutureach, wanaweza taka pia kuweka support yao, pia wanaweza support, wanaweza tufikia pia sisi ama wanaweza kufikia pia wanaweza kufikia.
Anything, any encouraging, any support through the woman, I think you have been also part of this journey. Kwa unajua mimi sitaki nianze kukua nini, kukua treasurer wa kila mtu hii dunia. No. What I earn and what I get, the little support that I get to support people is enough. But I also love to work with people. Wewe ukipokea milioni 1 kesho pelekea mama, itafikia, najua. Mimi nikipata kitu kidogo itamfikia. And any other honest person. Si lazima nikuwe mimi. But I would really want to foresee that the process has reached to the final. Ningependa sana.
Okay.
Wacha watu watokelezee, wa embrace this tradition, na ikuwe ni ya kila mtu, isikuwe ni yangu. We have this one slogan that we say, we don't depend on, we don't worship politicians because they do things to cover up their names and to make mileage.
Yeah.
Si hatutaki hapo. Sitaki kura. We're not campaigning.
Hakuna story za 2027.
So wasibabaike, wasibabaike.
Hakuna story za 2027 hapa.
Hata kuna wazee walisema, "Ho, nataka tuongee na wewe sisi. Tumesikia, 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 tumesikia." Nakupigia dada kidogo. Tumesikia na nani? Let them be free in that platform, but I will not promote them.
So story za politics outside.
I will not promote them. Stop promote politicians. That's why sitembei na wao. Because I am not campaigning. I don't want to do with politics, anything to do with politics. I will do with religion and on my own. Kanisa nitasupport kanisa, nitasupport msikiti, nitasupport dini, lakini si siasa. Si siasa.
Siasa zikae kando kidogo.
Iko siasa naitambua, lakini ni mchezo mwingine ambao sipendi kuingilia na najua shida zake ni nini. As they say, political is under a timeline.
Za that game. Yeah, time yako.
Si lifetime. But now outside that we have lifetime, eternity. Nitoka mbunge 5 years ama 10 years. Baada hapo
Unarudi tena kwa community.
alafu umezoea kufungulia mlango wa gari, umezoea kupata bwana bodyguard.
Yeah, inabidi.
So all that is vanity.
Yeah, ni vanity.
Inaitwa vanity.
Yeah, by the way, ni vanity. Yeah, ndio alisema.
Na
Alisema yote ni vanity.
hakuna politician ambaye anafanya vitu with passion. Hakuna.
Ni kwa sababu ya jina.
All is affiliated. Hata mimi nikianza za politicians kesho utasikia. Hakuna mahali tutaenda. Hakuna mahali tutaenda. Utasikia tu, "Ah, mbona umeniacha?" Kuna siku hata nimenunua soda nikanunulia rafiki yangu. Jamaa mmoja akaniambia, "Wewe ungesema soda nimenunuliwa na mheshimiwa." Nikamwambia, "Hakwenda."
Ndio maana kuita chairman.
Hata nimtag along. Niambie, "We, mheshimiwa amesema nikununulie soda. Mimi Masha." Ah, hiyo ni yangu nimenunua bana.
Nadhani ni mentality ambayo tumewekwa na hawa ma leaders, kwa sababu siku hizi ukiona mtu anasaidia watu wengi ambao wanasaidia unakuta huyu basi huyu ni mbunge ama huyu anatafuta nafasi fulani, kwa sababu ni hiyo mentality. Lakini kuna watu ambao wanaweza toka tu from nowhere, hafanyi mambo na politics, lakini anaweza kuja na and I think mtu kama huyo ndo bora, kwa sababu kuliko kufanya kitu ili utambulike. Unajua ni tofauti. Kuna mtu anafanya kwa sababu inatoka kwa roho yake, na kuna mtu anafanya ili watu kule waseme nilipeana. Unaona kuna vitu viwili tofauti hapo.
Acha nikwambie, unaona historia ya juzi. This woman ulisikia wakisema they've been praying for that for how many years?
Yeah, sure. Oh, ilikuwa ni 12.
Unaona?
Eh? Ilikuwa 12 years. Yeah, 12 years.
So here comes juzi ndo kunatoka mwangaza. So that is a lifetime expiry date ya mtu ku patience.
Patience, yeah.
Yeah, it's enough to expire. How long does your patience go? Mimi sasa nikwambia nitakupata milioni 1. How long will this patience go? Utagojea siku ngapi bila kunikumbusha?
Nitakumbusha sana.
Eh?
Nitakumbusha sana.
Utamaliza mwaka?
Ah, huwezi maliza mwaka.
So, unaona?
Hata wiki mbili kisha vipi brother? Uko salama na kujifanya na kujulia hali lakini unaona?
Nitakublock. Nitakublock. Hawa watu waliomba Mungu. Na juzi ndo akasema, ah, kweli kuna Mungu. The only person who is genuine and independent ni Mungu. Ni Mungu. So no matter how long you'll keep your faith in. Amini tu Mungu yani. Because mimi nikwambia karibu tubebwa na mtu na mama. Nimetoka shule, mamangu nimepata mgonjwa kitandani nyumbani. I have uniform. I have to be a house provider to my mother and also have to get education. Who was there? Nimetoka shule, nimeenda kuchimba choo ndio nipate pesa. I have to provide for myself. Me, I think the first time nikijinunulia nguo, I think I was volunteering in the Red Cross. That's the first time nikijibuyia nguo. But ile niitwe, njoo bro, inakutosha hii chukua. Njoo, inakutosha hii chukua.
Hata kama haikutoshi umepita nayo.
Inakutosha hii chukua. Unavaa utafanyaje? Eh? Na sasa ukienda function zile mpapoa zile zimeparara ni uombe.
Ubaya.
Lakini usikae kule mbele. Usikae kule mbele. Ukiamua uko smart, amesikia mwenyewe hapo ana kufua.
Mwenyewe anaweza kwambia hiyo nguo bana uleta mapema leo.
Ukiamua uko smart na uko karibu na wewe pale. Ah, ni mimi nimempatia, si atakuvua.
Ni yangu hiyo.
You can't compete with the provider. You cannot.
Inabidi muheshimu.
Ah, yeah, bro. So we need capacity to change the world. We need the support. Mimi no, I do what I can within my reach. But kama kuna support naweza pata mahali, itakuwa mzuri because we have been faithful to God and nakumbuka kuna siku nilikuja nikaomba gari ya mtu nikanyimwa. Nikamwambia, ah, bro, sawa, mimi nilisoma driving, naendesha gari zangu. Some years later nikamwambia hizi ni logbooks zangu. Nikifungua hivi ni kama 12 logbooks.
Amini.
Haamini. That is three lines, 3 years down the line. 12 logbooks. Kanasema, ah, ni kweli, ni kweli. What is your secret? Unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi na hustle. Na hustle na Mungu ananisaidia.
Pambana tu.
Because everybody hustles. Yeah. Na hustle na Mungu ananisaidia. So we need support, eh? Whoever who can come on board, eh? Ataona yeye mwenyewe pia msaada wake because we are planting seeds. Hizi baraka kila mtu anataka, kila mtu apate baraka. I am very lucky. I am privileged every day. See, I'm always on the road. I'm off accidents. I'm off sickness. Mi sahii sina ulcers, sina pressure, sina ugonjwa wa sukari, sina ugonjwa wa meno, sina ugonjwa wa macho, sina chochote.
Kwa mzima.
Sina chochote. So where does this health come from? Comes from? Na mimi niko na wewe hapa. Tunaishi na wewe.
Ndio hivyo.
Tunakula same food. Sisemi ya kwamba ati watu wanagonjeka because of kukosa kupeana, no, but being faithful to God is also good.
Yeah, I think that's one of the best things.
There's a pastor ambaye nilijuzi alinifurahisha sana kwa mazishi. Alisema anajua kuna Mungu, ashamuona, lakini shetani hamjui. That is very good and very honest. Wewe sasa ukisema nidanganya na pepo, ulimuona huyo shetani?
Pepo mgani huyo?
Ulimuona wapi? It is your own stupidity that earned you your dignity.
Ukafikiria uko na pepo.
Nikakujisha hadhi mwenyewe. Ati pole bro, nikutukana jana, nilikuwa mlevi. Ulijuaje ulikuwa mlevi?
Ulikuwa unataka ni vile ulikuwa unajua.
Ulijuaje ulikuwa mlevi? I walked into a bar in Kisumu, nikakula ugali na sukuma na pork. Nikalipa na M-Pesa. Then when I was going out, nikaambiwa mbona umereverse 500? Nikamwambia, are you sure nimereverse 500? Nikamwambia una na mimi mlevi. Okay, bring your M-Pesa. Nikamtumia 1000. Akaangalia akaenda. The following day, that's where I get good fresh meal. Nimeenda kula. Anaambia pole, jana nilikuwa mlevi. Ulijuaje?
Yaani tena
Boss, tunaomba msamaha, jana nilikuwa mlevi nikaku overcharge. Naambia tu wewe umepitwa na wakati.
kwambia
Ulijuaje ulikuwa mlevi? I think alifutwa kazi because I complained. Sikumuona tena. Alifutwa kazi.
tabia mbaya hii.
Kabisa. Kabisa. That yule pastor alikuwa anasema Si ati mtu akufa mseme ni kazi ya Mungu. Si kazi ya Mungu kuua watu. Mapenzi ya Mungu ni see, you know the Bible, you know the Quran.
Yeah, sure.
Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu aishi forever. Si ndio?
Yeah.
Lakini mbona anakufa?
Tena mnasema ni Mungu ametaka.
I'm not good in Bible, but this person was told by Jesus. Ah, unatembea kwa maji eh. Can I walk through? Akaambiwa njoo. Na yeye pia akatembea akasema, ah, ni kweli vinakuwa. Baadaye akasema maji kabisa. Ah, hapana. Akaanza kwenda ndani akaambiwa, why are you getting your faith low?
Imani yako.
Unaona sasa? So ni hivyo. We all deserve to have the best. I like quoting pastors because I listen to pastors. Pastors preach. Mwingine akawa anasema the Lord's Prayer says, may your will be done on earth. What will? What is God's will upon your life? You have eternity. May your kingdom come.
Yeah,
Do you know God's kingdom?
God is king.
Jumba la kifahari, dhahabu, pesa, ukule vizuri.
Ushikwe. Ule fresh.
So let it come.
The kingdom.
So if you pray so passionately, inakuwa haina haja kusema pepo toka, inakukemea, inakuseta na kufunga katika.
Itakuja.
Hapana. Wasema tu, may your kingdom come, may your will be done on earth as it is done in heaven.
Thank you so much, brother. Thank you, bro, for your time. We still have more.
Tukutane saa ingine tena.
We
Tuendelee kuanzia na hapo. I have my young brother who has been amekuwa pia akitaka sana kushare hizi stories because we have gone through a lot na mimi na yeye.
still have
That's what you don't know.
full stock.
Utamuona siku moja, we'll see him one day on stage. We'll tag him along.
We
Ametoka ameenda shambani, ameenda kwa hustle hivi. We'll tag him along. You will get to know.
will.
Now, these are stories that we want to share to people. Ndio watu wajue kwamba where I am right now, I am better. Nasomeshwa kabisa and I am better. Kama kuangalia mgonjwa amevunjika mguu, naambia huyu basi ni mgonjwa moyo, una tundu. Si atapona?
Yeah.
Akiamua, vipi wanasema, mimi niko sawa, mtibu huyu mwanzo. Anaenda. We have more encouraging talks that we can talk on all the platforms. We'll call you wherever you're going to be. Tuchape story, watu wasikie na watu wajue, because this is the only platform that we can talk unlimitedly.
Yeah, exactly.
Ukienda kwa story discussion inapewa 30 minutes ama 20 minutes. Tena naambiwa usitaje Omo, usitaje Kasuku, utakuwa na advertise.
Yeah.
But here you can mention anybody.
Anybody.
Yeah, because now we are in a general platform ambaye mtu akipata fursa ya kuwatch, bro, atajua na wala anaelekea, atalearn.
Yeah, ata learn vitu vingi sana. Ata learn.
We don't criticize anybody, hatujatukana mtu. What we want is to protect everybody and to make sure kila mtu ako na hadhi.
Yani it's positive stories only.
Kila mtu ako na kabisa, yani we have fun because last time I was telling my friend that wewe unafikiri sema niko na 1 million watu watacheka. Ati niko na 1 million watu watacheka. But wewe sema to me, bro, niko broke, sina kitu kabisa. That is a comedy.
Ni funny.
Sina hata shilingi. Nimelala njaa, watacheka mpaka wataanguka.
Sana, sana. Wanatuchezea wewe.
Watacheka mpaka wataanguka. But niko na 1 million, nani atacheka? So this is one serious talk that can be a very good comedy.
Yeah, very, very.
Because like, I don't know if how will it go. I'm not going to edit it. My first panty to put on, I think I was in class 8. The first one.
That's it.
Ndo navaa ngodha. Class 8. So mko assembly na uko mbele, lakini hapa kumetoboka. Sasa umetaki nile shati peke vitoko chini.
Sasa nini kule kunaonekana kule?
So kule mwenye amekaa nyuma yako ako na ile makonge yale. The sisal, you know it has a thorn in front, so anakudunga. Anakudunga. Anakudunga nyuma. Unaona? So class 8 ndo navaa ya kwanza. Tena ya kupea.
Darasa la 8.
Tena si mpya.
Hakupewa?
Pewa.
Chineke.
Sasa ile kwa assembly unavaa bro, mbona kuna maua ya dem? Mbona kuna maua huku nyuma? Eh? Ilikuwa net net. Kumbe sasa
Hadi
Japan.
ni ya kupewa tena ni ya demu tena. Ai. Ai.
Ilikuwa na net net sasa.
Sasa umevaa kwa sababu uliambiwa kama uko na, kama nguo imetoboka iko na kiraka, unavaa ndani ndio mtu asikuone huku nje.
Angalau.
Hasa kuvaa kumbe kule nyuma kuna maua.
Wewe hujui ni ademu. Wewe uvae tu.
Watu wako nazo naambia angalia huyu amevaa ya dem. Sasa utafanyaje? Vest ilikuwa unakata shati, unakata shati, unakata mikono ndio vest basi hiyo. Lakini sasa vest mpya. Vest mpya mimi nimenunua, nimefanika vest mpya when was that? I think I was out of school. Nilivaa vest mpya ya kwangu ya kwanza. Ha? Wewe ulivaa ya kwanza ukiwa class gani? Ukiwa lini?
Sitaki niseme yangu.
Class 8 bro.
Nadhani
Let this guy, acha tufanane bro. Unasikia je, hujasikia? Eh? This is what comedy.
bana. Ukisikia nyinyi ndio mnafaa kuitwa jina mbali, kutoka mbali inabidi nyinyi muitwe hivyo bana. Mna deserve hiyo jina.
I was recognized by Brown Ondego, who was a CEO Kenya Ports, because nilikuwa na short imetoboka hapa.
Yeah.
Tukipita mtu akasema kijana njoo.
So
Aka order tushone uniform mpya, tukashona tukiwa class 7, tukamaliza class 8. Niko na pant, niko na ji sweat, ji short kama hii, nilikuwa na rangi kama hii. Hiyo nilikuwa navaa Monday to Monday.
Monday to Monday.
Monday to Monday.
Paka limeenda paka limeisha.
The best. Mpaka imeisha, imetoboka, lakini sasa utafanyaje?
The best.
Ni hiyo tu.
Ndio hivyo, lazima uende shule. Bana, ni funny sana. Umepewa, yani una ukapewa tena ukapewa sio.
Kuna story bro.
Ina maua tena. Tena ni ya kichungi kichungi bro.
Yeah?
That must be crazy man.
Kunulika hapo assembly.
Tena jamaa alafu na imagine embarrassment shule jamaa wana embarrassment.
Na nakwambia hata msema nakwambia hata mzee ataenda kusema angalia huyu anavaa nguo zake. Fungua tuone hebu.
Sasa hapo sasa vijana wanakuingilia. Najua embarrassment mazee, hiyo embarrassment ni mbaya sana. Inaweza kufanya hata unakuwa yani esteem yako inakuwa down sana.
There's what we have gone through on our own hands. There's what we've gone through in other people's houses. There's what we've gone through in the society, in the community. I remember after my father's death, there's this man, old man who came akasema, wajukuu wa nani hao? Akaambiwa na mzee Andrea. Sasa nipatie niwafundishe ugema. And they have potential, wako na nguvu. Naweza patia mimi naweza so sasa tuko kwa wagema sisi.
Jamaa tengezea watu mnazi crazy.
Mnazi bro. Potentially. Asema wako na potential hawa.
Jamaa ana nguvu.
Mwingine akasema nipatie wawili mimi. Nipatie ati tuko auctioned.
Oh, so yani hamna lolote, hamna chochote.
Yote hatuna future.
Mtu anaweza kuja akasema huyu, angalia huku na itabidi tu.
That is how this community will look at us like
Huyu kama unataka mfanyikazi hivi kwa kina nani kule yuko.
anybody vulnerable. No. Ni huyo, ni huyo, ni huyo. We have so many stories to tell you. Acha nitakutafuta bro. Nitakupatia story.
We still have more, yani inabidi tumetafuta hii story lazima hii.
Hii story haziwezi sasa hii. I'm sure the person who is going to watch will feel entertained. Feel entertained. Hata kuna njaa. Ah bro. Kuna njaa tena usiku mnafukuzwa na siafu. Wanaingia kuingia kwa nyumba.
Yani umelala umetulia alafu
Siafu wanaingia usiku saa 8. Ti inabidi mnatoka mnawachia nyumba. Very small insects but very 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 irritative.
very sana sana.
Mnakimbia mnawachia nyumba. Halafu saa hiyo sasa ni asubuhi mwende shule.
Hujalala.
Hujalala.
Umesumbuka usiku.
Ah.
Stress nyingi.
Yaani kuna wale ambao wametuona tukirise hapa. Anakuona nashukuru Mungu. Jana niliona pastor fulani. Akaniambia God has spoken something in me. Yeye Mungu amemwambia kitu. Akasema ni kweli, he should have given you something because you've nurtured us. Unajua pastor anapata kuna ile fungu la 10. Mahindi, nini, kuku. So the first person kumuita aje ampatie ni mamangu. Because we have no, just like the other person akasema nimemsaidia mama, nimemsaidia sana huyu mama. Ni hivyo. Sasa yeye mtu kwanza kumuita ni mama. Mama hiyo we. Chukua na kuku mkachinje. And that chief nilimuita hapa kwa birthday yangu. Kumekuja yule wakati HIV was now Coming on board. Anapewa chakula kule na mgao wa serikali, anaambiwa gawanyia waathiriwa wa ukimwi. Anamwita mangu usiku saa 8, njoo tunapewa mafuta kukaangia, tunapewa unga, mileage. Unaona? That's how the community, some of the community, I've told you there are a few people that I can recognize that have been on board.
Yeah, that was so special. Umepatiwa wewe juu una shida, lakini pia
Unaona? So ikifika mahali nimeenda kupatia mtu chakula, I have given back. Why I was called at 2 a.m. If I pay school fees somebody's son, there's a time that somebody paid school fees for me. Me, when I reached the second year nikisoma mechanical engineering, nilifukuzwa shule. And I had to go to car wash, nini, kupita pita huku na huku, kupata msaada ma sister yangu, ma brother zangu, ndo nikamaliza. On my own. I have been building this life independently. Nikiamini Mungu na msaada kidogo.
so kuna process yani. Hiyo stress
But hakukuwa na guarantee, hakukuwa na guarantee ya life.
haijakuwa rahisi.
Hakukuwa na guarantee ya life.
Yani ni ile tu unaishi uishi tu.
My uncle told me you're your own liability. Because babako alikufa.
Yani ni wewe sasa.
Alikuwa anakuambia ukweli. The truth that hurts. You're your own liability.
And I think that was good.
Use anybody.
Hiyo ilikuwa gia nzuri pia.
So ulikuwa unajua hapa kweli.
Ni give up ni mimi.
Kweli hapa mimi nijitambue, nitalala njaa, nitakula, ni mimi ni mimi. And then now you work hard. If you earn 100 shillings, that time my first house to rent. Nilirent I think 2 months, nikashindwa, nikawacha hapo. Nilipa deposit, nikaenda kabisa, nikaenda nikienda.
Kabidi uache.
Nikaenda nikienda tu. That is how now life has rose from zero to something that is visible. Na mtu bado anakuja anakuambia, ah, wewe, hujui wewe. Wewe una pesa kupoteza. Nani? Utashuka, niende wapi? Nishuke na wapi tena? Maskini ufilisika kweli.
Hamna.
Mimi sasa sina pesa hapa, sina hata shilingi hapa. I think I'll deal on Fuliza. Alafu ndo naambia utashuka. Kwani nafikiri kuna milioni ngapi? And nasikia uchungu nikienda does that person thinks nikispend 1 million nikipatia mtu ndasikia uchungu? Ati nimepoteza? Hamna. I told you I gave school kids, I spent 7,000 and before I reached where I was going nikatumia 70,000. So nikispend 1 million, do you know how much God is going to give me? And in how many years? Kama mwanamke aliomba for 12 years, tukampatia pesa juzi. So mimi nikispend say 1 million, hebu give me 12 years. Nitalipa pesa ngapi na Mungu?
Itakuwa zaidi ya hiyo.
Naweza pata hata 100 million.
48. I am 100 more than that.
Unaona?
Yeah.
Sasa ndo nitarudi 12 years. Hata kama nitakuwa 8 years, nitarudi 12 years.
Yeah, sure.
Niwaoneshe sasa. Eh? You can't spend money in the name of God. Halafu wewe umepoteza. Hapo ndo anasahau. I was told by my close people kama, ah, wewe uko na pesa. Itaisha hiyo. That was 4 years back. I think that time nilikuwa napata ka 20K, ka 30K, ka 40K, mke wangu anang'arang'ara kidogo. Ah. But nimengoja iishe. The following year my income is upgrading. The third year, sasa nikipiga hesabu ile pesa nikipata wakati ule mpaka sasa hii hainitoshi, haiwezi kunitosha. And still I can manage my needs. So nashangaa ananiambia itaisha. Mbona haishi?
Unajua binadamu, Mungu sio mtu yani.
Na nimefika mahali mpaka ananiambia nisaidie. Na sawa. Lakini ulisema itaisha. Sasa tungoje ishe.
Hata tuone.
Haishi, bro.
Kwa sababu
Just like the woman who was told in the Bible, enda uchote ile unga upeane. Iliisha kwani hiyo unga? Alichota mpaka akafa. Hakumaliza. So watachota. Haitaisha. Watachota, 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 bro.
by the way, hii ni part 1, kuna part 2, 3, 4, 5, 6 hadi part 10. Na I think tuna bado part nyingine hadi 10 tumalizie hii story. Bado tutakuwa na session nyingine pia, tutapiga story na brother ambaye walipambana pia.
Kabisa.
Kuna yani bado kuna exclusive nyingine inakuja. Tutakaa tena vizuri hivi tupige ma story ikufikie by the way. Lakini cha msingi hizi story zote ni positive vibes, positive stories, na ni wewe uwe inspired, ni wewe uko pale uwe inspired bana. Sisi tunapambana, vijana wengi mnapambana, watu wengi wanapambania ndoto zao, lakini pia mwisho wa siku hizi story tunaziangalia ama tunaziangazia kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuwe inspired pia. Unajua ni vizuri kuwa inspired. Mara mingi tuangalie inspiration kwa asilimia kubwa kuliko kuangalia kule kwa negativity. Ama vipi?
It won't, yeah.
Asilimia kubwa positive.
Unaangalia what do I get from this? What am I learning from this? This is what I like hearing when I'm driving. Naweka YouTube, alafu nasikia story. Nasikia story, nasikia story. I'm gathering. Of late I've been following story ya Lil Wayne, story ya Rihanna, story ya Mr Bean, story ya Jackie Chan, the icons. Jackie Chan naye alisema he is one of the most rich actors. Na alisema akifa mali yake yote igawanywe watu ambao hawana. And he owns most of the hotels in Japan and China. Na he is worth millions, 100,000 US dollars. Na alisema hivyo. So unaona ukisoma documentary kama hiyo, so pia kuna kitu unapata.
Unakuwa ndio hivyo.
Like we live for others. You don't live for yourself. Although I'm on a seesaw balance. I make sure my kids have the best life. At the end of the day, naweza huku. Si ati basi nikutoa basi uvue nguo kapeane, utaanza kutembea uchi.
Sure, inafanana noma jamaa kachizi.
Sasa huyu naye amechizi. Hata kama nikupeana bro, you can't give that extent. You give and be able to balance up. Balance up. Yesu alitufanyia miujiza na watu wakaona mabadiliko. So the only miracle you can perform right now is you dividing what you have to somebody who doesn't have. Unagawanya, unashare, una see so balance. Unakula ugali maharagwe, bro, njoo tule na wewe. Wewe unapata, pia anapata. Si ati shika ule basi. That is now showing off.
Tugawane kile. Ni hiyo ndio show hiyo. Ni kile tuko nacho tugawane.
Ati wajua simu yangu ile kwa maji. Ah, shika shika hii simu. Shika.
Shika hii ni yako.
Wewe utabaki vipi?
Mteja.
Last time I donated 250,000 and bought all those things to that woman. But I had my own money standby for my own duties, fuel and other things. Life yangu itakwama. And with that balancing, Mungu pia anasema umemwaga maji kitano eh. Rrrr, rrrr, naweka magunia 10. Leo nimenunua mahindi. Nilipitia church jana, nikapata kuna mchango, kuna conference na wanauza mahindi waweze nikasema sasa mimi si sasa I will not changa direct, lay by the maize. Nipata labda hawajiwezi. Ulikuwa na majirani wako humu humu na hawajiwezi. Njoo bana, hali ngumu, makosa kibarua leo shika kilo 10. You just give what you can give. Give what you can give. Ubaki na balance.
Au sio? Yep, amazing conversation. Unajua hii story zetu by the way tunaweza piga story paka kukuche. So tutakuwa tunakuletea stories nyingi sana by the way pia za kukuinspire, na so we are so pia sisi tumekuwa inspired. Personally I'm so inspired na tutakuwa tunakuletea mastori mengi zaidi, tutakuwa tunakuinspire pia zaidi. Bana, hii ni Shampuzy Media. Bana, make sure pia vile tumekuambia yule mama tunatafuta usaidizi in case unaweza support pia. Kama unaweza support, una support yoyote tu, waweza ingilia, waweza kama ukatua company tukajua vile tunafanya, tumfikishe pale akafanywa surgery vizuri, akalala vizuri, akarudi nyumbani vizuri, na hata pia mjengo pia ikiwezekana, pia wewe uko pale una uwezo. Tumeambiwa yani tunaishi vizuri na pia kila kitu ni yani tuishi kujifunza kupeana. Kwa sababu ukipeana pia kile kinarudi kwako, kinarudi zaidi ya kile ambacho umepeana. Yeah, na tunaishi hivyo.
Hazina yako ile.
Ndio hivyo.
That is the only bank that you can keep on earth. Giving.
Sure.
Giving.
Tunamalizia na giving. Thank you so much, bro.
Giving.
Shukrani, man.
Asante sana.
Amazing sana conversation na asante sana Esther Nyambu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda fresh, picha, sauti bana na kufikia. Kama kawaida, Shaban Francis.